Karibishe makamu mwenyekiti wetu wa chama Zanzibar, ndugu Ismail Jussa Ladho. Karibu makamu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kweli kwa kuacha shughuli zako na majukumu mengine ya kichama na kuja kujumuika na sisi. Karibu sana kiongozi, karibu sana sana.
ACT Wazalendo, nataka mvumo wa aina moja kutoka Jadida Wete. Tukisema ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho, waipate habari kutoka Wete. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Zanzibar mpya! Asanteni sana. Hebu jipigeni makofi wenyewe watu wa Wete kwanza. Ndugu mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Taifa, ndugu Abdul Nondo, ndugu makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana Taifa ACT Wazalendo, ndugu Nasor Marhun, ndugu katibu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu Mohamed Busara. Naomba pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa ACT Wazalendo kichama mkoa wa Wete, ndugu yangu mpenzi Juma Kabakaba, simemsikia nondo zake hapa. Na baada ya hapo nitambue viongozi wote mlioko hapa, kwa sababu ya muda itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Wanachama wenzangu na Wazanzibari wote, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alasiri ya leo katujalia tumeweza kukutana hapa kwa furaha kabisa kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo kimataifa inaadhimishwa kesho, lakini sisi tukaamua kuifanya leo tarehe 11 Agosti hapa kisiwani Pemba katika viwanja hivi vya Jadida Wete. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, nitakuwa sitendi haki Kama sijawashukuru na kuwapongeza sana kwa mahudhurio yenu yanayopendeza leo hapa Jadida. Kama kulikuwa na mtu alikuwa na tamaa kwamba mkono kuning'inia labda utaanguka, ya guju, si kwa Pemba hii. Naomba pia niwashukuru wote ambao wametumbuiza, waliokuja na mchezo wa ngware, waliotuimbia tarab, ndugu yetu Thaurat, na vile vile mzoefu na maarufu Yahya Hilal wa hapa hapa Wete, lakini vile vile vijana wetu waliosoma utenzi. Na pia niwashukuru wote ambao wametangulia kabla yangu kuzungumza hapa, lakini nitakuwa sitendi haki vile vile kama sijavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na jeshi la polisi kwa jinsi walivyosimamia kwa amani na kufanikisha shughuli zetu tangu asubuhi. Naomba muwapigie makofi sana. Ndugu zangu wa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi, hii ni kuonesha kwamba sisi mnapofanya kazi zenu kwa mujibu wa taratibu, hatuna ugomvi na nyinyi. Kwa hivyo tunawashukuru. Ni imani yetu kwamba tutaendelea hivi hivi mpaka kumaliza uchaguzi na mtakwenda kupiga saluti kwa rais mpya Othman Masoud Othman tukijaliwa inshallah. Na kwa sababu nyie mmeapa kulinda katiba, tunaamini chaguo la wananchi mtaliheshimu, mtafanya naye kazi. Baada ya hapo tuijenge Zanzibar mpya ambayo itakuwa Singapore ya Afrika kama ilivyokuwa ndoto ya mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Ndugu zangu, kama tulivyosema, madhumuni ya kongamano la vijana asubuhi ambalo pia lilifana sana na tuna haki ya kuwapongeza vijana, na madhumuni ya mkutano huu ni kuadhimisha siku ya vijana duniani. Ndugu zangu, kwenye nchi yetu mnaweza kuona ajabu, lakini kwa mujibu wa takwimu rasmi za sensa, vijana Zanzibar, au kwa lugha nyingine tuseme wananchi, watu, sio vijana, watu wa chini ya miaka 35 ndani ya Zanzibar ni 77% ya wananchi wote wa Zanzibar. 33% ndio sisi kuanzia miaka 36 kwenda juu. Kwa hivyo unapozungumza vijana wa Zanzibar unazungumzia uhai wa taifa, kwa sababu wao au nyinyi vijana ndio mlio wengi. Lakini inasikitisha sana kwamba kijana wa Zanzibar kafikishwa pahala kakata tamaa na maisha. Au uongo vijana? Kila akitazama haoni mbele. Kijana huyu akitaka kusoma mashaka matupu mpaka mzazi ajikamue nyumbani. Uongo kweli wazazi? Akiumwa kutibiwa nchi hii mashaka. Kasoma kamaliza, anatafuta ajira, ndio balaa zaidi. Serikali haina ajira ya kumpa, Yeye mwenyewe akaamua kujihangaisha, anatafuta riziki yake, serikali inakwenda kumvunjia sehemu aliyotafuta riziki. Uongo kweli? Hamjaona hapa wote? Kama kafanikiwa kafungua kijiduka, hayo makodi yanayomiminiwa siku mbili tu mtaji wake umefilisika. Kijana huyu anataka kuanza maisha, anatafuta nyumba ya kukaa, makazi yamekuwa mtihani. Leo mashahidi, vijana wengi bado anaishi nyumbani kwa baba na mama. Tumefikishwa pahala leo vijana kashasomeshwa na wazazi wake, wamejinyima cha kujinyima kusomesha vijana. Kwa mzazi tamaa kwamba inshallah huyu akimaliza kusoma atapata ajira, ataanza kunihudumia mimi. Lakini leo kijana au vijana bado kamaliza kusoma, hana ajira, anangojea akafunue kahawa nyumbani. Matokeo yake unakuta leo ukitembea vijana tafrani mpaka wanajiingiza katika mambo ambayo yanaathiri maisha yao. Walioingia katika vilevi hayasemeki, walioingizwa kwenye madawa ya kulevya balaa katika mitaa yetu. Haunasema uongo jamani? Haya ndio maisha ya kijana wa Zanzibar. Lakini si hayo tu, fursa chache ambazo zinatokea, kijana wa Zanzibar haaminiwi wala hathaminiwi, na akiwa wa Pemba ndo balaa kabisa. Leo mnashuhudia mtawala aliyokuwepo jinsi asivyo na hamu na asivyowaamini na asivyowathamini vijana wa Zanzibar. Kazi za Zanzibar analeta watu kutoka nje ya Zanzibar kuja kuwapa kazi ndani ya Zanzibar, huku vijana wa Zanzibar wakiwa wamezagaa mitaani. Taasisi kubwa na muhimu katika nchi hakuwaamini Wazanzibari, kaleta watu nje ya Zanzibar kuja kuwapa ajira, huku Wazanzibari wakiwa hawana ajira. Halafu baada ya yote hayo walikuja wakawadanganya hapa kwamba ati ukachukue kadi ya chama chao ndio upate ajira. Mimi hata kuitaja naona kinyaa hicho chama chao. Na kwa sababu ya Mungu alotutia, wengine wakababaika. Tulipokuja na mwenyekiti hapa Mheshimiwa Othman, tulikwambieni kwamba hawa ajira wao wenyewe hawana, na nyinyi mnawashuhudia huko, maana na wao ni Wazanzibari kama sisi. Hawa walikuwa katika chama hicho tangu zamani, mmewaona wana ajira nyinyi, sio wanakaa mitaani humu. Sasa kama hawajapewa wao, utapewa wewe ACT Wazalendo. Lakini ya Mbayala jana mmeyasikia wenyewe wamekiri kwamba hawana ajira, na jana si kwa kuhadithiwa, mwenyewe namsikia bwana mdogo wa mdogo anasema kwamba kasikia risala ya vijana kuhusu ajira, atajitahidi aongeze fursa za ajira. Subhanallah.
Anasema nimesikia hampati mikopo, nitaongeza fursa za mikopo. Mimi nakuulizeni, hebu vijana na kina mama mlioambiwa mmewekewa mradi wa mikopo, hebu waliopata mkopo hapa katika miaka 4 hii wa kufanyia biashara akajineemesha, hebu naomba anyoshe mkono aliopata mkopo. Jamani, naomba anyoshe mkono aliopata. Hakuna hata mmoja. Sasa unajiuliza, mnapodanganyana juu ya majukwaa ati mtaongeza, kwani mliitoa lini? Unazungumzia utaongeza ajira. Wewe sasa hivi uko katika mamlaka, hukuchaguliwa, umekwiba madaraka, umekanyaga damu za Wazanzibari ndio ukakamata madaraka. Wazanzibari hatukukuchagua, mlimchagua nyinyi? Mlimchagua nyinyi? Mlimchagua nyinyi? Hebu aliyemchagua mkono juu kama yupo hapa. Yuko aliyemchagua hapa? Umekwapua madaraka miaka 4 leo huko kwa udhani. Sasa sisi tulidhani huu ni wakati wa kutekeleza hayo unayoamini, hata kama hukuchaguliwa. Wewe mpaka leo bado unaahidi. Ndugu zangu, nikukumbusheni kwenye kampeni za uchaguzi aliahidi ajira 300,000 ndani ya miaka 5. Ajira 300,000 kwa mwaka maanake ni ajira 60,000 katika miaka 5. Huu ni mwaka wa 4. Kama zingekuwa zipo hivi sasa alipaswa keshatoa ajira 240,000. Tumdai 60,000 za mwaka wa mwisho. Hasa mimi kuulizeni, huku mitaani zimefika ajira 240,000 huku? Kazi kukaa, wakadanganyana, wakadhani wanaweza kuwadanganya Wazanzibari. Wazanzibari wameamka katika siasa, waliamshwa na mwalimu wao alohitimu Maalim Seif Sharif Hamad. Huwadanganyi ujinga ujinga hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema haya katika siku ya vijana kukuonesheni kwamba chini ya hawa hakuna litakalokuwa. Leo ukiacha maisha, ukiacha ajira, ukiacha kusoma, jingine la vijana ni sehemu ya maisha kijana ni burudani, ni michezo. Lakini katika ulimwengu wa leo michezo imegeuka pia ajira, tena ajira ya kweli kweli. Chukua mfano mmoja tu wa mchezo ambao unapendwa Zanzibar, mchezo wa mpira wa miguu. Leo nyinyi mnajua Zanzibar inaweza kucheza kimataifa? Hatuwezi, chini ya muungano ambao kaueleza Nondo hapa. Unajisifu unatuambia ati utatujengea viwanja vya michezo, halafu wacheze na nini? Lakini jawabu mmelisikia juzi, jawabu mmelisikia tangazo la hadharani kwamba ligi kuu ya bara sasa itakuja kutumia viwanja vya Zanzibar. Haya ndio waliomweka madarakani. Humsikii kuzungumza haki za Zanzibar. Kuna siku ikawa vioja pale kwamba ati kazindua jezi za timu ya taifa ya Zanzibar na zikatolewa video, maana wanapopenda mbwembwe watu hawa. Hebu achekeni kwanza. Sasa mimi nawauliza, Ya Zanzibar inakwenda kucheza wapi? Wewe umeshindwa kusimamia haki ya vijana wa Zanzibar, talent, wenye vipaji. Umeshindwa kuifanya Zanzibar kuwa mwanachama wa FIFA. Umeshindwa hata kusimamia Zanzibar kuwa mwanachama wa shirikisho la Afrika la Football CAF. Hata CECAFA iliyokuwa Zanzibar pia inataka kutolewa kama haijatolewa. Sasa hiyo jezi ya taifa uliovaa wewe mke na mkajihashua kwa la kuvutwa video, imsaidie nini kijana wa Kizanzibari? Kwa hivyo ndugu zangu, kila nyanja unayoitazama hawa hawana ubavu wa kumaliza matatizo ya kijana. Leo nimesema hapa kijana kuhusu maisha, unakaa unajisifu kuhusu majengo ambayo mnajua ndani yake ni ufisadi mtupu, na kila siku tunayachambua. Leo sio siku yake, lakini hoja yangu mimi, wewe unajisifu na ujenzi wakati watu ndani ya nyumba kuna nuka njaa. Nyinyi wananchi ndio mashahidi, na vijana hasa ndio mnapambana na sumu hizi. Bei ya pembe, chakula cha mnyonge dalili kabisa. Maana katika dunia ya watu mchele wa pembe hali binadamu. Tusidanganyane, tunaletewa sisi kwa dhiki waliotupatisha watu hawa. Leo hata hilo pembe mwananchi maskini halidiriki kwa siku, limefika 2000 au uongo jamani? Na huku Pemba huwa linaongezeka. Kwa sababu gani? Katika ahadi zake nyingine alitangaza huyu kwamba angeifungua Pemba. Pemba imefunguka, imefungika zaidi. Kikubwa serikali yake ilichokisema ndani ya baraza la wawakilishi ni kwamba Wapemba hamna haki ya maendeleo kwa sababu hamkai Pemba, mnakuja kupiga kura tu, mtaletewa maendeleo kwa ratio. Au hamkuambiwa hivyo? Hamkuambiwa serikali yake huyu? Haya ndio matusi yao kwa wananchi wa Pemba na kwa vijana wa Pemba na Zanzibar kwa jumla. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia, chini ya CCM hakuna kitakachokuwa. Watabakia kujinufaisha wao na familia zao na marafiki zao, kuigeuza Zanzibar, Unguja na Pemba shamba la kuja kuvuna, wameigeuza kuwa mlango wa duka. Ndio hii miradi ya kifisadi mnayoiona. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia, hakuna njia ya mkato, na haya ndio ambayo mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad miaka nenda miaka rudi, uhai wake wote kautoa kupigania kuikomboa Zanzibar chini ya udhalimu wa CCM, kuitoa Zanzibar katika balaa. Maalim Mwenyezi Mungu kamkhitari, lakini kaondoka Maalim, wanafunzi wa Maalim tuko pale pale. Na mimi naamini wananchi wa Pemba hawawezi kuraghibiwa na vitu vya kijinga kijinga hivi. Au mtakuwa tayari kusaliti mapambano ya Maalim Seif nyinyi? Mko tayari kumsaliti Maalim Seif nyinyi? Na naam, Maalim kaondoka, tumepata mrithi sahihi, chuma cha pua kutoka Wete ile ile, Othman Masoud Othman. Kwa hivyo ndugu zangu, ujumbe wangu, waliona miaka 5 ya kudhulumu mingi sana, wakatuua 21 wameuliwa watu, 17 Pemba, wakatutia vilema, wakadhalilisha mama zetu na dada zetu majumbani.
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia subirini, ataa amrullahi fala tastajilu, itasimama amri ya Mwenyezi Mungu msiihimize, na wakati wake umefika. Aliona miaka mitano mingi sasa, kila akikaa anatetemeka midomo, anaona umebakia mwaka mmoja, tunakufangasha virago, utarudi ulikotoka. Na Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa rehema zake. Maalim alikuwepo, kafanya wajibu wake, katujengea msingi, lakini sasa kuna chuma cha pua kwa Masud anasema hapa maneno ni kisandukuni, tukishinda hakuna mazungumzo, serikali tunaichukua mbele ya macho yenu tukitaka mstari. Na mimi nataka nikuhakikishieni kama makamu mwenyekiti wenu na msaidizi nambari moja wa Mheshimiwa Othman kwa Zanzibar, nataka nikuhakikishieni msione hivi, kuna kazi inafanyika, na nakwambieni wazomeeni hawa, kura ya siku mbili Zanzibar haipo 2025. Faina na sekretarieti yake ya tume hawatosimamia uchaguzi wa 2025, na kila mwenye haki ya kupiga kura atapewa cheti cha kuzaliwa, atapewa zana ID na ataandikishwa katika daftari kabla ya uchaguzi. Twende tukamng'oe kijana alioletwa na Magufuli arudi alikotoka, tumchague mwana kindakindaki Mzanzibari Othman Masoud kuitawala na kuiongoza Zanzibar. Hapo ndipo tutapobadilisha maisha ya vijana. Kawaambia hapa ndugu zangu kwamba huwezi kuinasua Zanzibar na ukanasua maisha ya vijana kama Zanzibar haijapata mamlaka kamili. Na haya hatuyasemi ovyo ovyo. Kitabu hichi kimeandikwa na mwandishi anaitwa William Edgar Smith. Aliandika wasifu wa Julius Nyerere, na mwenyewe alimruhusu afuatane naye afanye mahojiano naye. Huyu Nyerere anasema chuki yake dhidi ya Zanzibar haifichi. Ukurasa wa 90 kwenye kitabu hichi anasema kama naweza kuvikokota visiwa vya Zanzibar nikavitupa katikati ya bahari ya Hindi, ningelifanya hivi. Hiyo ndio misingi ya Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar. Sasa nyinyi leo mtakubali dalali wa Chama cha Mapinduzi aitawale Zanzibar? Tuna kabisa sisi mtakubali wananchi wa Pemba? Kwa hiyo nachowaambia vijana, wazee wenu Maalim na wenzake walipambana, Mwenyezi Mungu akitaka. Tumepokea kijiti cha mapambano sisi wanafunzi. Sisi inshallah tutakwenda kulikamilisha jukumu hili mwakani, Mungu akipenda, 2025. Kazi yenu vijana ni moja tu, asikudanganyeni, mwakani hapigwi mtu, hagusi mtu. Jiandaeni kwa uchaguzi, hakikisheni Hussein Ali Hassan Mwinyi aliyemleta Magufuli hayupo, na yeye anarudi alikotoka. Mtakubali kulaghaiwa na ujinga ujinga wake? Wananchi wa Pemba mko imara, vijana wa Pemba mko imara, mko tayari kufanya kazi ya mabadiliko? Mtamuunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud Othman? Hebu nyosha mkono kama uko tayari kwa mapambano. Asanteni sana, nawatakia kila la heri na inshallah tutaonana tena mara nyingine. Asanteni sana.